Ni Planet Bongo.
Sawa, wasanii wetu wa Bongo Flava hawa ambao katika mitandao ya kijamii wamekuwa mbele sana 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 kuhakikisha kwamba wanashare na watu na wanashare na wananchi kile kitu ambacho wao wamekuwa na wao wamepatiwa pia na Mwenyezi Mungu, kwa maana ni vioo vya jamii. Lakini katika studio zetu za East Africa Radio Jamii hapa tupo na Nikki wa Pili, na ni mmoja pia kati ya wanaharakati wa kijamii. Mwenyewe anakuambia hataki siasa za wanasiasa, siku zote anafanya siasa za kijamii, siasa za wananchi. Mtu ambaye ameonyeshwa kuguswa sana kwa namna moja nyingine, na amezungumza vitu vingi mno kuhusiana na hili swala ambalo linaloendelea. Tumepoteza watoto 32 pale Lucky Vincent mkoani Arusha. Vile vile pia tumepoteza walimu wawili na dereva wao mmoja, hii ikiwa inamaanisha kwamba watu takriban 35 wamepoteza maisha. Nikki, kwanza karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Wewe ni mwenyeji wa Arusha, iko wazi sana.
Yeah.
Baada ya kupata hii taarifa kwamba ajali hii imetokea, ulikuwa wapi na kwa haraka ulifikiria nini?
Nilianza kuona kwenye Twitter nadhani. Ujue sio nisemaje. Sisi ni kaka, mimi ni kaka na wadogo zangu wadogo ambao na naenda shule. Lakini pia na ndugu zangu ambao wana watoto. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nilifikiria kwamba wazazi watakuwa kwenye hali gani. Nafikiri ni hali ngumu sana. Kwa mtu yote ambaye amewahi kupitia kitu kama hicho anaweza kuelewa kwa haraka.
Yeah.
Na pia watoto wote au kuondoka kwa wakati mmoja pamoja na dereva ni kitu kibaya sana. Yaani, na mimi siongei kwamba huu ni msiba wa Arusha. Nafikiri utu wa binadamu hauna makazi.
Yeah.
Yaani iwe Arusha iwe wapi, utu wa binadamu kama unapotea ni msiba wa binadamu wote kama jamii ya wanadamu. Kwa hiyo ni msiba wetu sisi kama jamii ya wanadamu, lakini pia kama jamii ya Watanzania. Nafikiri tukiongelea maumivu na kuumia, ukitizama picha, video na taarifa zote zinazotokea katika eneo la tukio, hauwezi kudoubt kwamba hichi kitu kimeumiza watu kiasi gani, na kimeumiza watu wengi.
Yeah.
Sisi wote tumeumia na hichi kitu. Nimesikia pia michango ya watu wengi, nakubaliana kabisa kwamba tunasema ni mpango wa Mungu, nakubali, lakini pia bado mimi nasisitiza kwamba ni lazima kufanya uchunguzi. Na watu wengine wanapotosha. Tunaposema kufanya uchunguzi hatumaanishi ili kuhukumu. Tufanye uchunguzi ili kujifunza. Unanielewa?
Yaani watu waweze kujua nini chanzo
Yeah, nini tatizo? Hatufanyi uchunguzi ili kumhukumu mtu. Tunafanya uchunguzi ili kujifunza, ili baadaye tuje tukapoteza tena watoto katika hali kama hii.
mazingira kama sawa. Na umewasiliana na watu nyumbani au ndugu jamaa na marafiki kujua hali ikoje na tension ipoje Arusha hivi sasa?
Mimi nafikiri robo tatu ya familia yangu wameenda kwenye kuaga pale. Marafiki zangu, majirani, ndugu zangu, wazazi wangu wako hapo, wameenda kuhudhuria. Kwa hiyo kama nilivyosema ni msiba wetu wote, na nafikiri kila mtu, nadhani kila familia ambayo iko Arusha ina mwakilishi pale. Yeah, nafikiri hata sisi ambao tuko huku, sio tu mimi kama Nikki, na watu wengi ambao wako hapa ambao labda wanatokea eneo lile wana wawakilishi kutoka familia zao ambao wameenda kuungana na familia ya watu ambao wameondokewa na watoto wao. Kwa hiyo kama nilivyosema ni msiba wetu wote, wala sio msiba eti wa watu wa Arusha au watu wa nini.
Sawa.
Ni swala la watu wote wa Tanzania wote kuungana. Wale ambao wamekuwa na uwezo wa kufika uwanjani ni sawa, na wale ambao pia familia zimetuwakilisha ni sawa, na wale ambao wako mbali lakini tumekaa kwa pamoja, tumefanya jambo la pamoja ni sawa.
Yeah. Kuna kitu nadhani watu wangependa kufahamu sana kutoka kwa Nikki, kwa sababu hili swala la kwamba tunabidi tufanye uchunguzi, ulionekana una post vitu kabla, baadaye ukaja ukaingia hapa. Watu wanataka kufahamu wasiwasi wako wewe ni nini, mbali na kusema kwamba sio lazima kuhukumu, uchunguzi ufanyike tujue source ni nini, lakini wasiwasi haswa wa Nikki ni nini?
Wasiwasi wangu ni kwamba sio wasiwasi, ni msingi. Unaona umati wote ambao uko pale Sheikh Amri Abeid, sisi watu wote hapa tunaumia. Tunaumia kwa sababu wote tunaheshimu utu. Tunaamini kwamba utu ndio kitu cha kwanza. Utu wa mwanadamu unapopotea, alafu tukataka hicho kitu kipite, itakuwa sisi wote hatuna maana, ama maumivu yetu hayana maana. Yaani sisi tumeumia kwa sababu gani sasa?
Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Na kwa sababu binadamu ameishi akistruggle Yaani historia ya binadamu ni ya kustruggle. Anapambana na vitu vingi. Kwa jambo kama hili limetokea, tunafanyaje kuhakikisha kwamba jambo kama hili halitokei tena? Je, tunajifunza kitu gani? Labda kuna swala la spidi, tunajifunza kitu gani? Labda kuna swala la mikanda, tunajifunza kitu gani? Labda kuna swala la hali ya hewa. Je, tunabadilisha tabia zetu wakati tunasafiri kipindi cha hali ya hewa? Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukiangalia mazingira hayo ya ambapo ajali imetokea, sio kwa ajili ya kumnyoshia mtu kidole, lakini tunajifunza nini? Kitu gani ambacho tunaweza kukiokota pale kikasaidia kulinda maisha kwa siku zinazokuja.
Mi Nikki, unapozungumza kuna kitu kina click. Nakumbuka zamani wakati nipo mdogo nilikuwa nipo na mamangu, tunasafiri, tunapita kando kando ya railway. Train inapita na sisi, yani unafahamu nchi yetu kuna baadhi ya maeneo lazima mvuke reli ili mwende upande wa pili. Nakumbuka nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa nipo mimi, mama alikuwa mdogo wangu wa kiume, alikuwa mdogo wangu wa kike na dadangu. Katika familia yetu sisi tupo watu watano, alikuwa kabaki mmoja tu kaka yetu ambaye alikuwa yupo nje ya nchi anasoma kipindi hicho, na baba. Nilikuja kushtuka, sasa sijajua nini kilitokea, nilikuja kushtuka mamangu mpaka leo anasema nilichokuwa nafikiria mimi nilidhani nimekufa na watoto wangu. Tulikuwa ni wadogo sana, mimi nakumbuka nilikuwa na miaka 11 ya kuzaliwa. Sidhani kama nilikuwa nimezidi hapo. Nilichokuja kuangalia mimi, niliangalia treni tumepita, lakini imepita kwa nyuma yetu. Dereva hata nguvu hana, akasimama. Kwa hiyo yanapokuja yani wasiwasi ambao wewe unauweka, mimi najaribu kukuuliza ili na mimi ni click na matukio ambayo baadhi yani nimeshawahi ku experience mimi. Yani sijui ni nini, yani sijajua ni nini watu huwa wanafikiria wanapokuwa barabarani, au tunazoea. Wewe unadhani tuna mazingira ya kuzoea kwamba hapa tunapita kila siku, kwa hiyo tutapita.
Na swala la ajali, ajali aina yoyote ile, hiyo ya mtu kuanguka, kuungua, moto na nini, ni lazima ichunguzwe ili tupate ufahamu ambao utafahamisha tabia zetu, utafahamisha sheria zetu, utafahamisha mienendo yetu. Na tutapata jambo la kukumbushana. Kwa mfano kama ulivyotoa mfano hapo, labda tunaona kwamba labda kuna baadhi ya ajali zinatokea labda kwa sababu dereva alijisahau, si ndio? Kwa hiyo tunajenga utaratibu labda kila madereva wanapotaka kuondoka labda kusafiri, tunakumbushana zile tabia ambazo hizi 1 2 3 ni mambo ya kuyaepuka. Tunakumbushana watu kwa focus. Lakini mambo yote hayo hatutaweza kuyajenga kama ajali inaweza ikatokea na ikachukua watu wengi, na kama tutaamua tu kusema kwamba basi ni mpango wa Mungu bila kujifunza chochote, nafikiri hata Mungu mwenyewe atakuwa amesema tusiangamie kwa kukosa maarifa. Na labda nichukue mfano ajali za ndege. Ajali za ndege miaka ya 70 zilikuwa nyingi kuliko ni miaka sasa hivi. Lakini kwa nini sasa hivi ajali zimepungua za ndege? Ni kwa sababu watu wengi wamejifunza makosa na sababu ambazo zinasababisha ndege nyingi kuanguka. Hata tukiongea ajali za mabasi Tanzania sasa hivi compare na miaka ya nyuma kidogo zimepungua baada ya kuweka udhibiti wa mwendo, kuweka udhibiti wa sheria, umeelewa, kupanga ratiba vizuri, tumeona kweli ajali zinapungua. Kwa hiyo hili swala la watoto ni swala ambalo limetokea na hakuna mtu anatamani kitu kama hichi kitokee. Hakuna familia au binadamu ambaye atataka kupitia hayo maumivu tena. Kama kuna chochote, kama ni kidogo, tunaweza kukifanya kuokoa au kupunguza au kuepusha kitu kama hichi kisitokee tena, lazima tufanye. Kwa hiyo tujifunze namna ambavyo labda tunavyoendesha watoto. Ndio kuna mpango wa Mungu, lakini labda tukipunguza spidi zaidi tutapunguza nafasi za Umakini.
Umakini unaweza kuwa mkubwa.
Labda tukiboresha labda mabasi zaidi au tukaweka mikanda zaidi, umakini tunaweza tukapunguza pia nafasi za watu kupoteza maisha yao.
Maisha.
Pia tunajifunza kwamba okay, wakati wa hali fulani ya hewa kuna uwezekano mkubwa wa labda ajali kutokea. Kwa mfano mimi juzi nilikuwa naendesha na njia ya Makongo, kama napita utokee Changanyikeni, kwa mvua inanyesha. Kuna mahali nilifika Gari kwa la serereka, nilikuwa sina control. Umeelewa? Yaani brake haifanyi, steering haifanyi, lakini sema kwa sababu ilikuwa sio eneo la hatari. Unaweza kuona kwamba sio kwamba kupita kila siku pale kuna hali ile, lakini kwa sababu ya mvua ile hali imetengenezeka, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukabadili tabia zetu na fikra zetu za uendeshaji kipindi cha wakati wa mvua, kwa sababu tunajua kipindi cha wakati wa mvua gari linabadilisha tabia linapokuwa kwenye mwendo. Umeelewa? Kwa hiyo vitu hivyo vidogo hivyo vidogo tunaweza tukavichunguza, tukavijua, tukavitengeneza.
Yeah.
Lakini pia unaweza kuona okay, eneo kama hili ambalo labda ajali imetokea, tunaweza kusema okay, labda maeneo kama haya tutahitajika pia kuweka matuta ili kumlazimisha mtu apunguze spidi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo maarifa mengi na vitu vingi ambavyo binadamu ameviimprove, aliviimprove kulingana na kujifunza kutokana na experience ambazo zimepita. Kwa hiyo sisi watu ambao tunaongea kwamba uchunguzi ufanyike, hatuna lengo la kusema kwamba kwa ajili ya kuwahukumu watu. Hapana, tujifunze. Kama kuna lolote ambalo tunaweza kujifunza likatuongezea ulinzi wa maisha, ni jambo jema kulifanya. Yeah.
Sawa, na unaionaje respond ya wasanii wote kwa ujumla, Bongo Flava, Bongo Movie, wherever, katika hili swala ambalo tunapitia sasa hivi, hali ambayo tupo nayo kama taifa?
Kiukweli mimi nataka niseme tu nimeona response ya Watanzania. Sitaki kuongea kwa wasanii sababu mimi siamini kama katika ubinadamu, aidha wewe ni kiongozi au wewe ni msanii, hakuna ubinadamu ambao uko juu ya ubinadamu mwingine. Kwa hiyo mimi naona, natizama namna ambavyo Watanzania kwa ubinadamu wao kama jamii ya Watanzania, namna ambavyo walipokea hili swala na kuwa wamoja. Kwa hiyo mimi najaribu kuepuka sana hizi kauli za kunyosha vidole, labda sijui wasanii, sijui kiongozi au nani. Hii ni jamii ya ubinadamu ya community ya Watanzania. Na Watanzania kama Watanzania, hakuna Mtanzania ambaye ni bora kuliko Mtanzania mwingine. Kwa hiyo mimi natizama namna ambavyo sisi Watanzania kama jamii tulivyopokea hili swala na kulibeba. Na kwa kweli nafikiri huu mshikamano ulionekana ni mkubwa na ni faraja. Nafikiri pia kwa namna moja inaweza ikawasaidia wale ambao wahusika wenyewe ambao wamepatwa na hili tatizo.
Sawa, na tangu huu msiba umetokea, Nikki, umeonekana unaposti vitu ambavyo vina lengo au vina mlengo huo, na pana baadhi ya wasanii wewe upo hapo bado unaposti vitu vinavyohusiana na msiba na mambo mengine kama hayo, lakini pana baadhi ya wasanii waliposti mara moja mara mbili and then wakaendelea kuposti vitu vyao wao kama wao, na kuna watu wengine wamekuja tena katika comment za baadhi ya wasanii, kama ukizifuatilia vizuri, wana blame kwa nini wanafanya vile na kushauri kwamba wanadhani ni vyema kwanza watu wangesubiri hii issue ipite, alafu ndo waanze kuposti vitu vyao vingine na kazi zao ziendelee, na si kwa wakati huu. Uona nini la kusema katika situation zote mbili hizi?
Mimi hapa nataka niseme kwamba kwa wasanii na kwa wananchi, wasanii pia wajifunze kwamba mimi sitaki kuwalaumu, lakini tunajifunza kwamba okay, kinapotokea kitu fulani labda watu wanapendelea tabia fulani, umeelewa? Kwamba labda ikitokea msiba basi tuache mpaka wale watu watakapokuwa labda wamefikia hatua ya mwisho, alafu turudi kwenye kazi zetu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwalaumu wasanii au sitaki kuwalaumu watu ambao ni watu wameona ingekuwa ni vyema hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi pia kwa wasanii na au washabiki wao wote kwa pamoja tukajifunza ustaarabu ambao tunaonekana si wote tutaupenda. Kwa hiyo kama in case tukija kutokea kitu kingine, tukae katika ustaarabu ambao sisi tutakuwa tumeuchagua. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya wasanii kujifunza kama watu wanaonaje, na watu na wenyewe sehemu ya wasanii kujifunza. Kwa hiyo tukutane katikati kwamba okay, jamani, napokea masuala ya kitaifa kwa muda fulani, kwa heshima na kila kitu, tuwe nafasi lile jambo liende mpaka mwisho, kama nilivyosema, kwa sababu sisi wote tunasherehekea utu, na utu hauna uzaidi. Utu wa mtoto, utu wa mzee, wote ni sawa, wote ni utu, hauna tofauti.
Wote ni utu tu, hauna tofauti.
Kwa hiyo tutengeneze utaratibu ambao utatufanya wote tujikite kwenye kuheshimu misingi ya utu.
Sawa.
Yeah.
Na ishu nyingine ambazo watu wanazungumza au ambayo watu wanazungumza ni ishu ya picha za kushtua, picha za matukio. Ajali zimekuwa nyingi hapa katikati, tunaona watu wanaposti picha ambazo kidogo watu wanaona zinawashtua.
Mimi hapa ni mmoja wapo ya watu ambao napinga sana. Nafikiri ni vizuri ukaripoti kwamba kuna ajali imetokea, labda ukasema labda kuna vifo au kuna vitu kama nini. Usiweke picha ya mtu au mwili wa mtu kwenye mtandao wa kijamii. Kwanza ile picha haiondoki, inabaki huko. Alafu sisi tuna kama wananchi au kama Tanzania tuna ustaarabu wetu wa kupeana taarifa za msiba. Unafahamu hata wewe sasa hivi ndugu yako akifariki, watu hawezi kuja kuambia direct, unaelewa?
Yeah.
Watakwambia kwa kona kona. Sasa imagine wewe umeona picha ya imetoka kwenye ajali, labda ni mtoto, unampost.
Kumbe babake mzazi bado hajapata ile taarifa.
Labda ana drive, labda ana drive.
Anakuja kuona ile picha kwenye mtandao. Unanielewa? Kwa hiyo tusitake kutumia vitu kama hivyo kupatia comment. Umeelewa? Sijapenda mtu yote anayeposti video au picha za kuonesha miili ya watu ambao kwenye ajali, sio tu au ajali nyingine yoyote, au mtu ambaye tayari ameshapoteza umauti. Mimi siungi mkono hicho kitu. Naunga mkono kutoa taarifa, ku alert kwamba kuna kitu fulani kimetokea, ili watu ambao wapo karibu au wale watu ambao wako responsible wachukue hatua. Lakini kuweka picha ya mtu ambaye amepata mauti au hata kama mtu ameumia vibaya, mimi kwangu ni tafsiri ya kuzalilisha. Yeah.
Sasa kwa sometimes wewe ukiona vile vitu wewe mwenyewe unakuwa huko uncomfortable kwamba hii vipi?
Yani nadhoofika kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano unaangalia news, watu wa news wanakupa kwanza tahadhari kwamba tahadhari, tunataka kuripoti tukio fulani, lakini linakuwa na picha ambazo sio nzuri.
Wanakuambia mapema mapema.
Umeelewa? Wameku alert, lakini wewe huwezi tu kufanya mtu akakutana na picha pale pup. Na hata ukiangalia watu wengine wa kwenye news wanaekaga ile kama blur, wanazuia, wanaziba.
Mara nyingi sana wanafanya hivyo.
Unanielewa? Wanaziba na wanasisitiza kwenye muktasari, wanasema kabisa kwamba tafadhali habari fulani itakuwa na picha ambazo tunadhani sio nzuri. Umeelewa? Kwa at least kuna huo ustaarabu fulani na wanajitahidi kwa nguvu zao zote
Kupunguza ule uhalisia wa picha yenyewe.
kupunguza ule uhalisia wa picha yenyewe. Kwa hiyo wewe usijivike taaluma ya uandishi. Haujui madhara ya picha katika ule kwa mtizamaji. Ndio maana nafikiri kwenye watu wa habari mnafundishwa kabisa kwamba kuna madhara ya picha kwa mtizamaji. Kwa hiyo ndio maana kuna picha aina fulani unaweza kuipeleka, picha aina fulani huwezi kuipeleka.
Yeah.
Sasa wewe mtu ambaye hata hicho kitu kijui, toa taarifa. Ni vizuri kutoa taarifa, kuna kitu fulani kimetokea. Lakini usichukue picha ya miili ya watoto au mtu aliyopatwa na ajali unaoenda kuiweka kwenye hadhara.
Mi nadhani
Na tutambue kwamba mtu akiwa hai au mtu akifariki, haki yake ya kustiriwa haipotei.
Akiwa hai au akifariki.
Au akiwa amefariki, ile haki yake ya kustiriwa kama binadamu haipotei.
Hiyo ni katika sheria au ni kibinadamu?
Hiyo ni katika sheria, kwa sababu hizo ni sheria za binadamu, inasema human right. Lakini human rights sio, chanzo chake sio kuandikwa, ni sheria za kiasili. Ukishazaliwa tu unakuwa nayo. Kama mimi sijachagua, wewe una haki ya kuvunja sitiri yangu mimi, eza niwe hai au niwe nimefariki.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiona Nikki siku hizi za karibuni. Sijajua ni kwa nini inatokea hii, lakini inaonekana hili tu limekuwa kubwa. Ila nyakati za mvua pana ajali nyingi baridi huwa zinatokea. Inawezekana isiue, lakini pana ajali nyingi baridi huwa zinatokea.
Ndogo na ndio maana nasema kwamba sasa tunajifunza nini? Na je, tuna alert? Umeelewa? Tuna alert, tuna alert kwamba jamani, hichi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tukumbushane madereva, watu wote wanaokuwa barabarani, kipindi hichi kinaambatana na ajali. Kwa sababu tabia za barabara zinabadilika na tabia ya gari inabadilika. Wewe hata kama unajua bana, mimi nimezoea kuendesha kwa spidi 80, lakini tabia ya gari inakuwa ni tofauti wakati wa mvua na wakati wa nini? Wa kiangazi. Kwa hiyo labda huenda spidi 80 ya wakati wa mvua, labda wakati wa kiangazi ukibadilisha inakuwa ni spidi 80 ya wakati wa kiangazi, ukibadilisha kwenye wakati wa mvua labda inakuwa ni spidi 50.
Wa kiangazi.
Kwa sababu tabia zimebadilika. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema mambo kama haya tukiyachukua tu kama mpango wa Mungu na kuacha kujifunza, itakuwa sio jambo la ajabu kuna nini hicho kitu kitatokea.
La busara.
Na tukumbuke kwamba historia huwa haijirudii, ila binadamu huwa anarudia makosa ya kihistoria. Ndio maana historia huwa inajirudia. Lakini kama umejifunza, historia itajirudia katika namna tofauti. Lakini kama usipojifunza, makosa ya kihistoria yatakuwa yanajirudia tu. Na hata kama nafikiri tukirudi nyuma tunaweza kukuta kuna kesi nyingi zinatokea wakati wa mvua. Kwa hiyo labda huenda wakati wa mvua sisi kama jamii tubadilishe mindset yetu, pia usimamizi labda ubadilike. Umeelewa? Kwa sababu kama mimi naendesha watoto, naendesha familia ngapi pale? Naendesha maumivu ya watu wengi pale. Kwa hiyo mimi naelewa kabisa kosa langu halitanihukumu mimi tu na familia yangu, itahukumu watu wengi sana. Kwa hiyo lazima mindset yangu iwe tofauti kabisa na dereva mwingine.
Sina uhakika kama tunalizingatia hilo. Nisije nikasema kwamba halipo, lakini sina uhakika mimi.
Yeah, nafikiri ni Ni sisi wenyewe sasa, na kama mimi ninavyosema, kama jamaa alivyosema pia, sisi pia kama mtu mmoja mmoja tubadili maadili yetu na tuheshimu dhamana ambazo tunazipewa kwa kuziangalia kwa umuhimu wake na mapana yake. Unanielewa? Kwa hiyo na wote kwa pamoja tutengenezeane hayo mazingira.
Yeah.
Kama mimi na Nikki nakuwa na shule yangu, ni kwa zamana ya kulea watoto wa watu wengine. Kwa hiyo lazima nichukue kwa umakini.
Sawa. Ngoja tuchukue tena simu kadhaa hapa. Huyu anaita. Hello. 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 Nimemkosa ndugu yangu. Hello. Okay, sawa. Endelea kutupigia simu. Endelea kutupigia simu na tunapokea pia simu zako, tujaribu kusikiliza pia maoni kupitia 0653 23 13 58. Nambari yetu ya studio hapa ni 0653 23 13 52. Kuna ndugu yangu huyu nadhani anatupigia simu hapa, ngoja tumsikilize. Hello. Hello. Mambo vipi? Nakusikia mwanangu, ni aje? Mzuka sana. Nani unapiga simu kutokea wapi? Hello? Hello? Kidogo siku naye sawa mwanangu, ngoja nimwache. Nachukua kama simu tatu tu za mwisho. Kwa haraka, ya nani hii hapa. Sawa. Hello? Hello? Okay, sawa. Nadhani utakapokuwa unapiga simu tutakuwa tunaendelea nao. Nikki, sasa tuamke vipi? Maana time imeenda sana, inabidi sasa tujaribu kuangalia sisi kama watu ambao tunataka kushauri, tushauri nini?
Yeah. Kwanza kila mtu, mimi, wewe, kila mtu ana jukumu la kuamka kimaadili na nisemeje, kiufahamu. Sio tu tutegemee sheria au vyombo vya usalama au nani ndo walinde tulinde sisi. Kila mtu achukue jukumu la kujilinda yeye, na kila mtu ajue kwamba yeye pale alipo ana nafasi ya kuplay kulinda utu na maisha ya mwanadamu. Aidha uwe dereva, uwe mwalimu, uwe mwanafunzi, uwe mtu unaendesha gari lako lingine barabarani, uwe msimamizi wa vyombo, uwe serikali. Kila mtu kwanza mmoja mmoja akiplay role yake. Yaani ujue sheria zilizooza zinatokea kwenye jamii iliyooza, au viongozi waliooza wanatokea kwenye jamii na viongozi pia jamii pia iliyooza.
Yeah. Yeah. Jamii iliyooza.
Kwa hiyo kama sisi mmoja mmoja tunaamua kuwa watu bora, hata sheria zetu automatically zitakuwa bora na viongozi watakuwa bora. Kwa mimi sitaki sana kusema tu sheria zitengenezwe, lakini pia ukiangalia mara nyingi sheria hazina historia kubadilisha mambo, lakini watu wana historia kubadilisha mambo, sio sheria.
Ndo alibadilisha mambo. So sheria
Sheria inakuwa ni chombo ambacho kinatusaidia, kinatuguide.
kina guard tu watu wa
Lakini mimi nikiamua kuepuka sheria nikiwa huko katikati ya msitu, huwezi kuniona. Unaelewa?
Kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo sisi wenyewe kama binadamu mmoja mmoja, kila mtu akichukua dhamana, nafikiri mambo yanaweza kuwa bora zaidi.
Sawa, asante sana Nikki pia kwa muda wako. Na natumai kwamba ndugu zetu pia huko nje wamepata knowledge ambayo ulikuwa unahitaji kuwafikishia katika mileage hii ambayo tumetumia hapa, na ni wengi tu wameweza kucatch ambacho tumekidiscuss, na ni matumaini yangu pia wahusika wengi sana wanaweza kachukua baadhi ya mambo na wakayafanyia kazi kuanzia hapa.
Yeah. Kwa mimi mwenyewe na kusema natoa pole sana kwa wa familia. Lakini pia nasikitishwa sana na watu ambao nimeona watu wengi, mimi niliposema kwamba uchunguzi ufanyike, wameibuka watu wengi wakilalamika, unataka kupata sifa, kwa nini uchunguzi ufanyike, unataka uonekane wewe ndio unajua. Mbona watu wengine wanasema okay, unataka kupewa nafasi ya kuongea. Mimi East Africa wamenialika tu, wala sikutafuta hii nafasi. Lakini mimi nataka kusema kwamba hao watu, mimi nasema hilo ni kosa lao la kufikiri, ila mimi ni mtu ambaye naamini katika utu, na kama utu umepotea sio jambo la mchezo. Lazima tujue kwa nini utu umepotea na tunachukua misingi gani kulinda tusipoteze tena maisha. Kwa sababu bila maisha, maisha ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo tusiumie tu, maumivu yetu tuyatafsiri katika vitendo ili kuzuia maumivu kama hayo yasitokee tena.
Asante sana Nikki.
Alright, thanks.
Asante sana.
Hii ni Planet Bongo.